Wakorinto wa kwanza sura ya 15.
Wandugu zangu, sasa ninataka kuwakumbusha habari njema niliyowatangazia, ile muliyopokea na kuishika imara. Nanyi kwa njia ya habari hiyo munaokolewa, ikiwa munaishika kufuatana na maneno niliyowahubiri. Kama isipokuwa hivi, muliamini bure. Kwanza nimewatolea mafundisho haya ambayo mimi mwenyewe nilipokea. Kristo alikufa kwa sababu ya zambi zetu kama vile maandiko matakatifu yanavyosema. Alizikwa na kufufuliwa kwa siku ya tatu kisha kufa kwake kama vile maandiko matakatifu yanavyosema. Alimutokea Petro na kisha akawatokea mitume wake 12. Nyuma aliwatokea waamini zaidi ya 500 pamoja, na wengi kati yao wangali wanaishi mpaka sasa, lakini wachache wamekwisha kufa. Kisha alimutokea Yakobo, na nyuma akawatokea mitume wote. Na kwa mwisho wa wote akanitokea mimi vile vile, mimi ninayekuwa kama mtoto aliyezaliwa pasipo kutimiza miezi. Kwa maana mimi ni mdogo kati ya mitume wote, nami sistahili hata kuitwa mtume, kwa maana nilitesa kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa sawa hivi ninavyokuwa, na neema yake niliyopewa haikukuwa ya bure, lakini nilitumika zaidi sana kuliko mitume wote wengine. Hakika si mimi, lakini ni neema ya Mungu inayokuwa pamoja nami. Basi ikiwa ni mimi au ikiwa ni wao, hii ndiyo habari tunayohubiri na ndiyo mulioamini. Ikiwa tunahubiri kuwa Kristo amefufuka, namna gani basi wengine kati yenu wanasema kama wafu hawatafufuka? Basi ikiwa kweli wafu hawatafufuka, Kristo vile vile hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, mahubiri yetu ni ya bure na kuamini kwenu ni kwa bure vile vile. Na zaidi ya hii, sisi tumeonekana kuwa washuhuda wa uongo mbele ya Mungu, kwa sababu tumeshuhudia kuwa Mungu amemfufua Kristo, ingawa hakumfufua, ikiwa kweli wafu hawafufuki. Kwa maana kama wafu hawafufuki, basi Kristo naye hakufufuka. Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni ya bure na mungali katika zambi zenu. Na zaidi ya hii, wale waliokufa wakiamini Kristo wamepotea kabisa. Ikiwa tunamtumainia Kristo juu ya maisha haya ya sasa tu, sisi ni wamasikini kuliko watu wote. Lakini kwa hakika Kristo amefufuka, na hii inahakikisha kwamba wale waliokufa watafufuliwa vile vile. Kwa maana kama vile kifo kililetwa na mtu mumoja, vile vile ufufuko wa wafu unaletwa na mtu mumoja. Kama vile watu wote wanavyokufa kwa sababu ya kuungana kwao na Adamu, vile vile wote wataishi tena kwa sababu ya kuungana kwao na Kristo. Lakini kila mutu atafufuka kufuatana na utaratibu wake. Kristo ndiye anayekuwa wa kwanza, na kisha watu wake watafufuka wakati atakaporudia. Na nyuma ya pale mwisho wa vyote utatimia. Wakati ule Kristo ataharibu utawala wote, mamlaka yote na uwezo wote, naye atamupatia Mungu Baba ufalme. Kwa maana Kristo anapaswa kutawala mpaka atakapowashinda waadui zake wote na kuwaweka chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema, Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu yake. Ndiyo, maandiko matakatifu yanasema kwamba alipewa mamlaka juu ya vitu vyote. Lakini maneno haya yanaonyesha wazi kwamba Mungu hahesabiwi katika hili neno vyote, kwa maana ni yeye aliyemupa mamlaka juu ya vitu vyote. Na wakati vitu vyote vitakapokuwa vimewekwa chini ya mamlaka ya Mwana, halafu yeye mwenyewe atajiweka chini ya mamlaka ya Mungu aliyemupa mamlaka juu ya vitu vyote, kusudi Mungu apate kutawala juu ya vyote kabisa. Ikiwa hakuna ufufuko, wale wanaobatizwa kwa ajili ya wafu watafanya nini? Ikiwa wafu hawafufuki kabisa, kwa sababu gani watu wanabatizwa kwa ajili yao? Na sisi wenyewe kwa nini tunahatarisha maisha yetu kila saa? Wandugu zangu, kila siku ninapatwa na hatari ya kufa. Na hii ni hakika sawa vile ninavyojivuna kwa ajili yenu katika kuungana kwangu na Yesu Kristo Bwana wetu. Ikiwa ni kwa nia ya kimutu nimepigana na nyama wakali wa pori katika Efeso, jambo lile limenifalia nini? Kama wafu hawafufuki, basi tukule na tukunywe, kwa maana kesho tutakufa. Musidanganyike. Warafiki wabaya wanaharibu tabia nzuri za watu. Mugeuze mafikiri, murudie katika usawa, muache kufanya zambi. Ninasema neno hili kwa kuwapatisha haya, kwa sababu wamoja kati yenu hawamjui Mungu. Lakini labda kuko mutu anayeweza kuuliza, namna gani wafu watafufuka? Nao watakuwa na mwili wa namna gani wakati ule watakaporudia? Wewe mjinga, wakati unapopanda mbegu, mbegu ile haiwezi kuota isipokufa kwanza. Kile unachopanda si mumea mzima utakaopaswa kutokea nyuma, lakini ni punje tu, labda ya ngano au mbegu ingine fulani. Mungu anatokeza ndani ya ile punje umbo la mumea anaotaka. Yeye anatokeza ndani ya kila mbegu umbo la kipekee. Miili ya viumbe vyote si sawa. Watu wako na mwili wao wa kipekee, na nyama vile vile, na mwili wa ndege na samaki ni mbalimbali. Vile vile kuna miili ya mbinguni na miili ya dunia. Nao uzuri wa miili ya mbinguni ni mbalimbali na uzuri wa miili ya dunia. Uzuri wa jua ni mbalimbali na uzuri wa mwezi. Nao uzuri wa nyota ni mbalimbali, kwa maana hata nyota zinapishana uzuri vile vile. Itakuwa hivi vile vile wakati wafu watakapofufuka. Mwili unazikwa katika udongo katika hali ya kuharibika, lakini unapofufuka unafufuka na hali ya kutoweza kuharibika na hali ya utukufu. Nao unazikwa katika udhaifu, lakini unafufuka na nguvu. Wakati unapozikwa ni mwili wa kimutu, lakini unapofufuka unageuka mwili wa kiroho. Kama kuna mwili wa kimutu, basi kuna mwili wa kiroho vile vile. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema, mutu wa kwanza Adamu alikuwa kiumbe chenye uzima, lakini Adamu wa mwisho ni roho anayewapatia watu uzima. Si mwili wa kiroho unaotangulia, lakini ni mwili wa kimutu, kisha ule wa kiroho unafuata. Adamu wa kwanza aliumbwa kwa udongo, yeye ni wa dunia, lakini Adamu wa pili alitoka mbinguni. Watu wa dunia wanafanana na yule aliyeumbwa kwa udongo, na watu wa mbinguni wanafanana na yule aliyetoka mbinguni. Na kama vile tulivyofanana na yule mutu aliyeumbwa kwa udongo, vile vile tutafanana na yule aliyetoka mbinguni. Wandugu zangu, muangalie, jambo ninalotaka kusema ni hili. Kile kilichoumbwa kwa nyama na damu hakiwezi kupata urizi katika ufalme wa Mungu katika hali ile, wala hakuna chenye hali ya kuharibika kinachoweza kuwa na hali ya kutoharibika. Sasa nitawaambia ninyi siri. Sisi wote hatutakufa, lakini sisi wote tutabadilishwa kwa rafla, kama vile mutu anavyofunga jicho na kulifungua wakati ngunga ya mwisho itakapolia. Kwa maana wakati itakapolia, wafu watafufuka na kupata kuwa katika hali ya kutoweza kufa tena, na sisi wote tutabadilishwa. Kwa maana sherti mwili huu wa kuharibika uvae mwili wa kutoharibika, na mwili wa kufa sherti uvae mwili wa kutokufa. Na wakati mwili huu wa kuharibika utakapovaa ule wa kutoharibika, nao mwili wa kufa utakapovaa ule wa kutokufa, halafu maandiko matakatifu haya yatatimia: Kifo kimekomeshwa, kimeshindwa kabisa. Ewe kifo, ushindi wako uko wapi? Ewe kifo, uwezo wako wa kuua uko wapi? Kifo kinapata uwezo wa kuua kutokana na zambi, na zambi inapata uwezo wake kutokana na sheria. Lakini tumshukuru Mungu anayetupatia ushindi kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi wandugu zangu wapenzi, musimame imara bila kutikisika. Muendelee kumutumikia Bwana siku zote, mukijua kwamba masumbuko munayopata kwa ajili ya Bwana hayatapita bure.